Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Viongozi mbalimbali wakitoa hoja zao tofauti tofauti, na mimi kilichonishika zaidi ni Mheshimiwa Orengo akisema Mimi ninajua kuna watu ambao wanataka kichwa cha Waiguru.
Hey, kulichemka.
Yaani mimi nakwambia Mheshimiwa Orengo akasema sawa na ilivyokuwa katika Biblia. Wakati mke wa Herode alisema anataka kichwa cha Joseph. Sasa hapa bungeni kuna watu ambao wanataka kichwa cha gavana Waiguru, na akasema mimi nina ushuhuda na wajua.
Murkomen akasimama. Order, Mr. Speaker, order, order, order.
Oda.
Kulichemuka, yani mpaka nikasema aya, kwani kutapasuka?
Kulikuwa kumechemka.
Order.
Kulikuwa kumechemka sana.
Akaambia na wewe uongee.
Mwisho wa kwisha, msikilizaji, wabunge ama masenators wakapiga kura kati ya walokuwepo 45 dhidi ya 14.
We.
45 wakasema let us go the committee way, alafu 14 wakabaki hoja yao kwamba sasa wao hawana uwezo. Kwa hiyo ni maseneta 11 ambao sasa watabaini iwapo gavana Waiguru ana mashtaka ya kujibu, iwapo impeachment itaendelea ama wakazi wa Kirinyaga wataendelea kufanya kazi naye. Kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, au ma MCA wakaongea wakasema ni sawa, hata kama mtampitisha Waiguru, mjue akirudi hapa atatupata sisi kufanya kazi naye.
So, Hapo sasa nilikuwa nataka kuuliza. Maanake tukisema tunang'ang'ania huyu mtu si ameonekana wale wenye ambao walimuimpeach, sio ndo wanajua makosa yake? Sasa nyi wengine mnataka kucover up. Eh?
Walisema si utarudi kufanya kazi na sisi, tutakuwepo.
Yes, mnataka kucover up. Una cover up, unajuaje uko chini ataenda kufanya kazi na kina nani? Ni kama vile mwizi anaiba, alafu akikimbilia ndani ya nyumba unafunga mlango. Hmm?
Msikilizaji, ni gumzo na nikufahamishe tu wale maseneta 11 ambao sasa watasikiliza ama ambao wamewekwa katika kamati ya kusikiliza hoja hiyo ni pamoja na nani? Seneta Abishiro Halake, kuna Seneta Michael Mbito, kuna Seneta Mwangi Paul Githiomi, kuna Seneta Beth Mugo, kuna Seneta Anwar Loitiptip, kuna Seneta Philip Mpaayei, kuna Seneta Cleophas Malala, kuna Seneta Beatrice Kwamboka, kuna Seneta Stewart Madzayo, kuna Seneta Judith Pareno pamoja na Seneta Moses Kajwang. Hao ndio maseneta 11 ambao sasa watasikiliza hoja hii ya kumbandua Waiguru kutoka kwa uongozi wa ugavana.
Nauliza hivi, si tufanye tu kazi halali, wafanye tu kazi yao bila kumbagua, wachunguze, okay, huyu alikuwa na 1 2 3. Yeah? Waamue kama ni kumbandua wambandue, kama ni kumrudisha, lakini kukue na usawa. Mimi ningependekeza hivyo.
Gumzo Mtaani.